Nadhani mnaifahamu. Lengo kubwa la kuja, kuna mambo kadhaa. Tunafahamu kwamba mwezi huu wa 10 kulikuwa kuna Green Card Lottery, ambapo mwaka huu applicants wataongezeka zaidi, watakuwa ni wengi zaidi. Kwa nini? Sababu moja simple, passport imeondolewa. Maana yake ni nini? Maana yake watu walioshindwa kuapply kama ni mke na mume, sasa hivi wana uwezo wote wa kuapply kama mmoja alikuwa hana passport. Wanafunzi wa vyuo wengi wao labda miaka 10 au high school miaka 17, 18 hawajapata passport, walikuwa hawawezi kuomba, sasa hivi wanaweza kuomba. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo tutazungumzia green card kiundani, kila kitu. Lakini kitu cha pili ambacho cha msingi, sio kwamba watu wote watashinda. Then what? Kama huwezi kushinda. Hii ni game bahati nasibu. Unaomba, ukikosa. So tutazungumzia fursa nyinginezo beyond green card lottery. Kwa sababu hatutaki kwamba unaweza kuna watu wanacheza kwa mara yao ya kwanza wakashinda, mara nyingine mara yao ya pili watashinda, mara yao ya pili, kuna wengine mara yao ya tisa watakosa. Lakini haimaanishi kwamba ukate tamaa. Tutazungumzia inakwenda namna gani. Then maswali na majibu. Hiyo format iko vizuri au kuna kitu kingine ambacho mlikuwa mnataka tuongezee nje ya hiyo?
Chakula mengi zaidi ya hapo sasa
Na maisha yenyewe ya Marekani yakoje?
Basi.
Kuna mtu ameshafika Marekani hapa hata kwa kutembea?
Ndio utakuja wapeleke. Ndio utakuja wapeleke.
Niwapeleke. Yeah. Sasa kwa haraka haraka kuna makundi ya aina mbili ya kuhusiana na maisha Marekani. Kuna makundi ya aina mbili kwa Marekani au hata nchi zingine, lakini hasa kwa Marekani. Kuna makundi walioenda Marekani kabla September 11 na makundi yanayoenda Marekani baada ya September 11. Hawa watu wa aina mbili wana experience mbili tofauti Marekani. Kabla September 11 ilikuwa ni rahisi mno. Unasema mimi nimekuja summer camp, boom, kapotelea kule. Ukifika kule kipindi hicho hamna complication, kazi unapata sasa. Yaani ilikuwa ni rahisi visiting. Kama unavyosikia stories za Canada, sijui nini, kama unavyosikia hizi stories za Canada, Marekani ilikuwa kama ni hivyo before September 11. Baada ya September 11 masharti yakaongezeka. Hasa na kwa wanafunzi yakaongezeka, sababu walioshiriki katika vitendo vya ugaidi kuna watu kuna visa za wanafunzi, kwa wakaanza kuintroduce vitu vingi zaidi, kutrack watu na mambo mengine. Kwa sheria hizi sasa zilibadilika. Kwa watu wanaoenda baada ya September 11 tunaenda sasa hivi, wengi wanaenda kwa njia nyingi, wamestruggle kupata zile njia. Hiyo kitu cha kwanza. Kwa hiyo experience yao ni tofauti na mtu alienda before. Kuna mtu ambaye amekaa miaka 25 au miaka 30 Marekani, yeye experience yake ndio maana kuna wengine wanaweza kupa ushauri mzuri, lakini ushauri wao mwingine anasema wazamia tu, kwa sababu hajui what it takes mtu anayekuja sasa hivi inakuwaje. Na mimi nimejikita katika kuelezea watu njia sahihi za kwenda Marekani ni zipi. Na ukifika kule unaweza kuhama vipi one immigration status kwenda kwenye another immigration status kihalali na kuweza kufanikiwa. Hicho lazima ukifahamu. Sasa mimi nilienda Marekani, huwa nasema sikwenda kwa bahati mbaya. Kuna watu wameenda kwa bahati mbaya au si bahati nzuri, sijui niseme. Kuna mwingine alikuwa hana ndoto kwenda Marekani, ila tu kuna ndugu yake urafiki akamwapea green card yote baba ukashinda, au tu ndio kufanya application kwa kuna graduation, labda ulikuwa una mpango hata wa kwenda. Kwa kuna watu ambao hawakuwa na ule mpango wa kwenda, tofauti na nyie mlioko humu, mnataka kwenda, mnatafuta hizi njia. Kwa hiyo nyie ni kama kundi la mimi kwamba hamuendi Marekani au Ulaya kwa bahati mbaya, purposely mnatafuta hizo fursa. Sasa nikikuuliza kwa nini unataka kwenda Marekani au kwenda Ulaya, mimi wakati nafanya ile maamuzi nilikuwa ni mtoto.
Nikiwa darasa la 5 shule ya msingi, maamuzi yangu yalikuwa ni yafuatayo: nitakwenda kuishi Marekani, nitaoa Marekani, nitafia Marekani, nitazikwa Marekani. Huo ndio ukweli. Ilikuwa na akili za kitoto tunaweza tukasema, lakini zilikuwa influence na baadhi ya circumstances mwaka 94 na mwaka 95. Lakini namshukuru Mungu kwamba ile ndoto yangu mimi niliweza kuitimiza. Na ukitafuta mtu aliyesoma shule ya msingi, sekondari, junior high school, high school mpaka chuo kikuu, atakwambia kabisa mimi sijakubalisha msimamo wangu. Mimi kama mimi, kitu kimoja ambacho nilikuwa ambacho naweza sijui ilikuwa ni nzuri au ilikuwa ni mbaya, nilichokiogopa zaidi ni kwamba niliogopa dating mtu yoyote yule pale, kwa sababu nilijua ile pale naweza ukapenda mapenzi yakanizidia, nikaona kwamba niliyoko ni pale pale Dar es Salaam. Kwa mimi sikuwahi kudate mtu yoyote yule pale, kwa sababu nilikuwa najua kile ni kikwazo. Sikutaka kutana na kikwazo chochote kile pale. Unaona? Sasa kuna watu wanasema, Moses sema no, nina malengo yangu. Sitaki kubuzi malengo yangu kwa sababu nitakuja kujilaumu baadaye. Mimi kama mimi. Kwa hiyo nilikuwa so determined to the extent kwamba naweza kusema kwamba ndio umechanganyikiwa. Na ndio maana mimi experience yangu inakuwa tofauti na watu wengineo. Ndio maana najua vitu vingi sana kwa sababu niliweza kujifunza hivi vitu mapema mno, njia halali, kila kitu. Na siku balozi wa Marekani ananipa visa, akasema wao wamefanya kosa kubwa sana kukuachia. Mimi mwenyewe nimeondoka, ndio sirudi tena. Unaona? Kwa sababu nilikuwa najua naenda kwa njia halali. Kwa hiyo nafika tu Marekani siku ya kwanza mimi naanza kuangalia next move itakuwa ni ipi. Kwa mfano, kuna kijana mmoja, tutawapa mifano kadhaa, alikuja kwa, tutazungumzia baadhi ya hizi scholarship mbalimbali. Kwa wale ambao watu wamesoma agriculture, iwe ni diploma, iwe ni certificate, umesoma degree, kuna program za kwenda kufanya kazi kwenye watu wamesoma masuala ya agriculture. Marekani ziko nyingi sana, majimbo ya Midwest hapo, Missouri, Kansas, sijui New Mexico, sijui majimbo ambayo ni ya kilimo mengi na ufugaji. Sasa amekuja ni program ya mwaka mmoja, unafanya kazi, kamaliza, akaomba extension, akaongezewa. Amekuja kujua, nimeongea naye siku ya Alhamisi ndoka Jumamosi, kwamba afanye mbinu gani abaki Marekani, nataka kubaki illegal wala nini. Umekaa mwaka mmoja na nusu, unataka kubaki Marekani, hujawahi kutana na YouTube channel yangu, ndio nimekutana nayo tu wiki hiyo. Unaona sasa mistakes za mtu, na mimi kila siku kwenye YouTube naambia, unapokwenda Ulaya, unapokwenda Marekani, usifurahie kupiga picha ya Instagram. Siku moja ikiisha kwenye visa yako lia kama unataka kubaki kule, kwa sababu ni siku moja imepungua. What is your next move from day one? Na hilo ndio kosa mtu tunajisahau. Kule siku zinakimbia, sio kama hapo unaamka, unasikilizia kuna traffic sijui nini, siku inakuwa ni ndefu. Kule siku inakimbia haraka sana. Kwa hiyo unaenda kule mwaka mmoja utakwenda haraka sana. Then what? Kwa from day one kama umekwenda kule, tunaamini kwamba kama ni yako ni kwenda kule uwe na maisha mazuri tofauti na ulionayo hapa. Wewe binafsi, familia yako na vile vile nchi yako na bara la Afrika. Unapokwenda Marekani, unapokwenda Uingereza, ukacommit crime is not about you. You are going kuharibu sisi wote wa Afrika. Una matatizo ya coming from shithole countries. Unaona? Majambazi, unaona? Ukifanya mazuri sasa, jamaa chapa kazi bwana, acha wa immigrant hao. Kwa hiyo wewe ukienda kule is not about you, you are representing entire Africa. Kwa ndio maana mimi mfano na wengineo ni kwamba wewe ukija ukafanikiwa zaidi yangu mimi ndio furaha yangu. Kuliko wewe ukija kule ukaja kuwa criminal. Kwa sababu kuwa criminal inatuharibia wote. Unaona ama jamaa hivi. Ukafika kule umefunga ndoa, alafu unamwacha mwanamke wa watu Marekani, anakupiga risasi, unaweza kulaumu. Oh, jamaa baguzi. Sio baguzi. You are playing with their hearts. Kwa hiyo ni kwamba hivi vitu inabidi watu tuende katika serious kwamba unapokwenda kule lengo kubwa ni kufanikiwa wewe, familia yako, taifa na bara zima la Afrika. Na unapokwenda kule lazima uwe balozi. Na ujumbe wangu ni kwamba ni huu hapa. Kabla hujaondoka lazima uwe na mentality kwamba mfano kwenye Green Card Lottery, share information na mwingine. Wewe unaweza usishinde, lakini mtu mwingine akashinda. Yule mtu atakukumbuka daima wewe. Yule mtu akisali atakusalia wewe. Utazidi kubarikiwa hata usipokwenda au usikuja kwenda baadaye, ni kwamba inakusaidia wewe one way or another, tayari una post. Hicho kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili ni kwamba ukifika kule lazima kila anayekuja, hata kama hajakwambia bwana mimi nataka nibaki au nisibaki, ni wa responsibility wa yule mtu anakuwa na maisha nafuu. Kivipi? Mimi mtu atakuja pale, umekuja Marekani, sio kwanza kuuliza.
Unapanga kubaki Marekani forever au unarudi, unataka kurudi kwenu Kenya, Uganda au Tanzania? Kama unataka kubaki Marekani, these are the things you need to do. Kama unataka kurudi Afrika, these are the things you need to do. Whether unataka kuzifanya, unataka kufanya, nakupa hiyo hapo. Sasa usipokuja kufanya ni jukumu lako wewe. Mfano mimi nazungumza habari za kwenda jeshini, wanaambia watu. Lakini kuna Mtanzania alikuwa mwanajeshi very close na familia ya mimi, yani mfano, lakini hakuwa kutuambia habari za jeshini kuna faida gani, what are the benefits. Nimekuja mimi mwenyewe baada ya kupigika nikaanza kusearch information, nikaenda kwenda jeshini. Ndio maana mimi nawaambia mtu jeshini faida zake ni hizi hapa. Tutazungumzia, lakini kama utakwenda utakwenda, usije kusema baadaye bwana sikuwa na ile information. I give all the information from day one. Usipofanikisha au ukiamua kufanya mambo mengine ni wewe, usije kusema sijafanikisha for the lack of information. Kwa tunapozungumzia bwana nataka uende ughaibuni, usiende kule kwa niaba nataka tu ninunue gari pia mtaani kwetu niwamwagie watu matope. No. It's beyond than that. Kwa sababu unaweza kwenda kule kama hujajiandaa kisaikolojia, maisha ya Marekani yakawa ni magumu tofauti na maisha ya Kenya. Kuna watu wanateseka kule zaidi ya hapa. Kuna kitu kimoja, pride yangu which is bad, but one of the pride iko Marekani, ile kuja kuingia Marekani na ushamba ushamba. Unampa mzungu kama senti 25 ya dola au dola moja. Unasema thank you sir. Yaani unaona hii dunia iko sawa. Unakuta wazungu wamepigika mpaka anatembea peku. Katika mazingira huwezi kuamini. Na wapo sasa, assume sasa mzao kama anapigika vile, ambayo ndio ana social security ni ya kwake, anaweza kufanya kazi na ndio yani kama kila kitu anacho. Alafu unakwenda pale unaanza kucheza. Ukiwaiga watu wa pale kwa kila kitu ambacho kipumbavu, utapotea. Utaenda kwenye majimbo, utavuta bangi, kutumia madawa ya kulevya, watu wanaona kama ni poa. Ukitaka kuiga utakwenda na maji. Wewe unakwenda pale na miaka 30. The average age ya American immigration, watu wengi wanakwenda kwa na miaka 35 average. Sasa unakwenda na miaka 35, you are already late in terms of kujua what is credit score, sijui kununua gari, sijui kuja kumiliki nyumba. You already late. So you don't have time kuweza kwenda kwenye bar. Huna muda kwenda kucheza disco, huo muda haupo tena. Wewe ni muda kwenda kufanya implementation hicho kitu. Na ndio maana lengo letu kubwa sisi kama YouTubers wengi, content creators wengi ni kuwapeni experience tulizozipitia sisi. Makosa tuliyoyafanya, changamoto za kukutana nazo sisi, ili nyinyi mnapokuja iwe ni mteremko. No matter njia gani unayoitumia. Yes, tunazungumzia kwamba njia ya kwenda ughaibuni inasaidia kuanza kufanikiwa. Mtu anakuja kwa green card, kwa mfano lottery, experience yake from day one anaweza kufanya kazi. Day one anakuwa na faida zote. Tofauti mtu anakuja kama mwanafunzi bila kustruggle, international student atafute H1 visa, sponsorship nini, anakuwa miaka mitatu, minne, mitano, sita unakuja kupata green card. Wewe from day one unayo green card. Yes, experience ni mbili tofauti. Sasa usipokuwa na hizo information mapema, utakuja na green card yako pale, utakuwa na maisha mabovu tofauti na mtu anakuja kama international student, and that will be the worst. Unapokuja wewe na green card, maanake from day one kama ni ndege, wewe tayari ndege inatakiwa iko kwenye take off stage. Lakini anakuja na international, anakuja kama international student, anaweza kuanza kustruggle, aje kwanza na mpaka afike ambapo anaweza ku take off ni miaka mitatu, miaka minne. Kwa hiyo ndio maana nataka niambie kwamba tunapokwenda kuzungumzia green card lottery, fahamu ni kitu kikubwa kikubwa mno. Marekani leo hii ikisema kwamba tunauza green card kwa kila mtu dola 50,000, na kwambia watu watanunua kama njugu, watanunua kila siku, kwa sababu hamjui how big it is. Watu wanachukulia tu hiyo lottery ni kwa bwana, green card ni kitu kikubwa mno, ni kitu kikubwa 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 mno. Na watu wanataka kudate mfano Marekani, chukulia.
Hello?
Ndio maana naambia mtu umefika wewe unakuta pale ni international student mfano, so green card holder, assume international student au visiting, unaweza kudate Mkenya mwenzako Tanzania ili iweje?
Morning. Morning. Sawa, YWC, wacha nikutumie pin. Wacha nikutumie pin kwa WhatsApp.
Ili iweje? Mpige stori za Kenyatta na nani Uhuru. Au si Ruto, si nani baba amefanyaje? Za nini? Mpige stori za chapati. Tatua si watani. Tena katika hali ya kawaida. Miongoni mwa matajiri hapa au tuchukue tu wasanii wakubwa wakubwa hapa, nani mwenye hela? Wasanii gani? Jua Kali hivi ana hela sana. Tutajie wenye hela hela. Chukua Jua Kali, haya. Jua Kali mfano. Msichana anayemkubali Jua Kali, anamkubali kwa vigezo gani? Kwamba ni handsome yule jamaa. Yule jamaa sio handsome. Kwa nini? Ndio hivyo. Mtu anamkubali Ronaldo, anamkubali Ronaldo kwa sababu gani? Exactly. Marekani is not about money.
About immigration status. Hata Uingereza, what immigration status do you have? What are you going to benefit? Kwa unafunga ndoa na mtu obviously, au unadate mtu ambaye kuna possibility kwamba ulifunga naye ndoa. Miongoni mwa faida nagonga green card, nagonga permanent residence. So unafika kule unaweza kudate Mswahili mwenzako. Unaishia kula maharage. Unakuja si, oh, si nimeenda hosi, si chapo, vitu gani lugha visemi vyenu vya Kiafrika. Baada hapo tunakuwa illegal. Don't waste your time. Ukifika kule kuna baadhi ya principles. No matter what immigration status umeenda nayo kule. Kitu cha kwanza, think like this way. Nimekuja Marekani, nimekuja Uingereza, nimekuja Canada kuja kuwa at the peak of everything. Mfano, nimekuja pale, I can be governor. Naweza nikaja kuwa waziri. Naweza nikaenda pale nikaja kuwa mbunge. Naweza nikaenda pale nikawa milionea. Naweza nikaenda pale nikaja katika zile, naweza kawa balozi, naweza kawa, ukisha kwanza katika ile level ya juu, ita shape the following. Moja, kuto commit crime. Unaona? Utakuwa na marafiki namna gani? Wewe unasoma unataka kuja kuwa doctor, utakuwa na marafiki madokta. Au wewe umesoma engineering, utakuwa na marafiki ma engineers. Utaweza from the beginning utaweza kuclassify watu una aspire tu namna gani. Kwa lazima una dreams kubwa. Hata usipozifikia ni kwamba utakuwa katika safer side. Ni kama vile kuwa na kubelieve kwamba Mungu yupo. Maana yake kwamba ukimkosa huna cha kupoteza. Unakuwa umeishi maisha mazuri. Lakini ukisema hayupo, ukifika kule unaweza from day one hapa Kenya unakuja kwenye mitaro barabarani, kakojoe kule uone kitakachokukuta. Kesi kwa you need to know these laws, and ignorance of the law is not the defense. Itakula kwako. Kwa hiyo kuna sheria nyingi, sheria za kumpiga mke wako, kumpiga mtoto kama mwizi, utaishia jela. Kwa kuna makosa lazima ni jukumu lako kuyajua kwamba nimekuja hapa, I want to be at the top. Ili kuwa at the top lazima nijue what it takes, what kind of friends lazima niwe nao. Haya, nimekuja baada ya kufika katika the top, what other things should I do? Mfano, okay, sitaki niharibu credit. Credit kitu gani? Lazima uvijue vitu mapema. Ili kununua nyumba inabidi nifanyaje? Ili kununua gari mpya inabidi nifanye vipi? Ili kuweza mfano kumiliki nini tuseme, kuweza hata kuingia kwenye apartment nzuri. What vitu gani vinatakiwa? Huwezi kupewa kazi nzuri kama una bad credit. Kwa sababu gani? Utapokea rushwa. Utauza siri za nchi kwa sababu wewe umekuwa broke. Kwa hiyo lazima ujue how white people wanavyo succeed. Msiweze kufika kule, oh, Black Lives Matter. Who cares, that is stupid. Black Lives Matter. Capitalism ina black. Capitalism naifahamu mimi. He doesn't care. Wewe ni black, wewe ni white. Iko hivi. Unaochukua mkopo wa nyumba, what is your credit? Hawaangalii wewe una rangi gani. Umeharibu credit ya black wako. Lazima una income fulani, uwe na kitu fulani kuweza kununua nyumba. So how is that kuna black kuna yule pale? Don't ever try to play the victim in the capitalist world. Never in your life. Ile system haiangalii. Ndio maana mimi unazungumza kusema mke wako ni mzungu. No. Mimi ndio maana mimi sikuenda kwa bahati mbaya. From day one mimi naenda Marekani, najua naenda kuishi kule mpaka nafia kule. So I'm competing with everybody in their own turf. Hamna, I don't care kama ni mzungu au sio mzungu. Na kuprove kitu moja tu mfano. Mwezi wa sita kabla hapo mwaka 2020 nilifanya interview ya kuwa director wa Peace Corps, ambapo kazi na mle pale mshahara wake at least minimum ni 10,000 US dollar kwa mwezi. Ile kazi utalipiwa nyumba kama mimi na watoto watatu, maana ni nyumba yenye at least 4 bedroom. Una mlinzi, ni kama vile diplomat, una mlinzi, watoto shule atakayekwenda kila mtoto mmoja asizidishe dola 25,000 kwa mwaka. Unaona? Bili ya maji, umeme, cooking gas, whatever, everything is paid. Mimi nimetokea Tanzania. Who cares kama wewe umetokea Tanzania, umetokea wapi? You are competing, vigezo vya kupata ile kazi ni hivi hapa. Nimesaini contract, mpaka ID imeshakuwa printed, medical family kile imefanyika. Corona ikazidi kwenda, mwaka mzima imepita, imeenda mwaka unaanza kwenda wa pili, kazi ka cancel. Nimefanya hiyo interview kama similar yenyewe Julai 27, lakini June 7 nilifanya interview ya kuwa director wa madirector wote wa Peace Corps bara nani wa Afrika nzima, ambao Afrika ziko nchi 23 ambao Peace Corps. Who am I?
Mtanzania tu hapo. So nobody cares. Vigezo viko pale. Mtu kama ni masters au ana bachelor degree anaiweka. It's just go and apply. Mnazungumzia watu mnaona consular officer, mnajua watu wakubwa sana. Unajua qualifications za kuwa consular officer. Umeshaona consular officer Mwafrika wako wangapi? Wachache sana kama wako. Lakini unajua qualifications zake ni zipi? Minimum high school education, uwe na miaka 21. Kuna mtihani wa nani wa Foreign Service Officer Test, FSOT, inabidi ufanye ule mtihani upate marks fulani. Ukishapata zile pale, ukitoka kwenye interview ukifaulu, imetoka na kuwa consular. Lakini watu wangapi wanajua hizo information? Ndio maana tunataka watu mjue hivyo vitu mnapokuja from day one. It doesn't matter una high school, it doesn't matter una bachelor degree. High school dunia nzima ni 12 years of education. Form 4 ya Kenya ni high school ya Marekani. Bachelor degree ya Kenya ni bachelor degree ya Marekani. Sasa wewe unafika kule, mimi napenda sana nchi yangu, sasa kuchukua uraia wa Marekani. If you decide to stay in America, be American, complete you. Why are you there? Mnaenda kufanya nini? Unapenda sana nchi ya Kenya, it's okay. Kaishi huko kwenye vijiji huko vya ndani, huko ndani huko. Kapumzika kale sijui mihogo ugali. Ila unataka kuishi Marekani, compete with them. That's how it is. Na mfano baadhi ya vitu tunazungumzia ingia jeshini. Why kwani kuingia jeshini? Wewe ukiwa Marekani hata kama miaka 50 you will continue to be immigrant. Lakini mimi nikisema niingie jeshini, I'm veteran. They don't care who I am, mimi ni veteran. Kwa Marekani mzungu alizaliwa pale akakulia pale. Kabla hajaenda jeshini hajadefend nchi ya Marekani. Mimi nimedefend nchi ya Marekani. Wewe ulienda kwenye vita, hujaenda kwenye vita. Kutake ile oath maka ulikubali kuchukua ile sacrifice. Kwa hiyo sheria ziko hivi. That's how you beat the game. Ukiomba kazi Marekani yoyote ile pale, hata kwa McDonald's, swali moja la application form, are you a veteran? Why are they asking that question? Kwa sababu veteran lazima apewe higher priority kwenye kazi yote pale. Hiyo ni sheria ya nchi. Ukienda sasa kwenye sheria ya serikali inaenda zaidi ya pale. Kama wewe ni veteran, kama kuna watu 100 waomba kazi, wakisema minimum education is high school au minimum education is bachelor degree, alafu akatoka kwenye PhD 99, veteran ana bachelor degree, atapewa kazi veteran. So jiulize, kwa nini wazungu wote wanaenda jeshini au Wamarekani wote wanaenda jeshini? Kwa nini usiende? Mimi wataniambia si kupiga kwata. Maisha ya Afrika tu ni kupiga kwata tayari hapa. Umeshateseka vya kutosha. Ukisema miaka 2 jeshini, miaka 2, 3, 4, unaogopa nini? Ila ukitoka pale, what are the benefits unazozipata? Kuna Mtanzania mmoja kashinda green card yote, kaja Marekani. Hana hata high school. Sasa nimwambia, vipi nishaona baba yule jeshi? Nimeongea na wazazi wangu wamekataa. Nikasema, una miaka mingapi? 22. You don't have high school. Alafu umeongea na wazazi wako. Wazazi wako wanaishi Marekani? Hapana. Mzazi wako anajua nini kuhusiana na Marekani? Nothing. Sasa unapoomba ushauri, omba ushauri kwenye vitu hivi. Moja, anajua anachokiongea. Na mbili, ana nia njema na wewe. Yes, mzazi wako ana nia njema na wewe. Ila anakuambia, ukiwa black, ukiwa immigrant, utapelekwa vitani. Nani kakwambia black itapelekwa vitani? Congress haiangalii wewe ni black au nini, wanasema kikosi namba fulani kiende Iraq. Hawaangalii ni nani, ni namba. That's all. Alafu after all, good news, Navy haiendi vitani. Vita gani Navy inayoenda? Kazi ya Navy sio ile pale. Labda wewe komando Navy sio ambao huwezi kwenda kwa Navy SEAL. Wewe uende kule kuprotect nchi, unaenda kuprotect maslahi yako. Kwa nini uende Army? Kwa nini uende Marines? Kwa unaenda Navy, unaenda Air Force, unatulia zako pale miaka 4, unachukua benefits zako zote. Sasa mtu amekataa kwamba ukienda pale kwa sababu wewe unaisha form 2. What are you going to accomplish in America? Maana inabidi uchukue GED, umalize pale, ukachukua mikopo. Mikopo ya nini wakati ukienda jeshini unalipiwa shule, unalipiwa. Utalipiwa nyumba. Mimi nyumba yangu leo najisikia na ninunua nyumba. Nilipa dola 1000, 1000 US dollar. Na sio kwa sababu ya nyumba, kwa sababu ya inspection na kwa sababu ya nini? Ya nini? Ya cleaning. That's all. 1000 US dollar nikamiliki nyumba. Kwa sababu gani? Nilikubali kupiga kwata. Jeshi la Marekani na syllabus. Sio jeshi la Kiafrika lile una mtu Marekani mtu hawezi kushika shati. Akikushika shati amefukuzwa. Wenyewe wamekuwa trained kukupiga biti kwa kutumia maneno. Sio umeshafika kule, umeshatukanwa sana na wazazi wako, umetukanwa sana na walimu. Umetukanwa kwambia wewe sura mbaya. Okay. Mimi nasubiri zangu paycheck yangu. Wewe inaingia huko unatokea. Wao wamemeza kaseti fulani kwamba neno atakwambia wewe, atamwambia mwingine, atamwambia mwingine, atamwambia mwingine.
Maslahi unataka kuyapata pale. Kwa hivyo ni vitu vya kuviangalia kwamba sio lazima utakwenda jeshini, lakini nakupa tu mfano advantage ya kuingia jeshini ni zipi? 6 weeks kwa mfano, kuna Mgana mmoja yule siku moja alinipigia simu. Hata sasa kuna mwingine, nani, jamaa mmoja Liberia anamaliza tarehe 2 August, anamaliza tarehe 14 Oktoba. Ameingia jeshini 6 weeks, anapewa uraia, anamaliza training wiki total wiki 8, unaenda kwenye A school. Kwa ndani ya miezi 3 ni raia na ana uwezo kufailia mama yake na baba yake akapewa green card ndani ya miezi 6 ijayo, and then mwaka mmoja you have everything. Sasa mtu anakataa, bwana, mimi wazazi wangu wamekataa. Ah, ndio wazazi wako na guarantee wewe itachukua miaka 10 kuja kusettle maisha ya Marekani, sababu inabidi uanze kwanza hiyo sheria, utoke pale uanze kupambana, utafute hiyo degree, baada uanze kupiga box la kutosha. When these are the shortcuts. Kuingia jeshini, moja, unaondoa ile tu kwanza mtu kuona wewe kama ni immigrant, unaingia kwenye system katika club kwamba wewe ni veteran. Kwa kuna vitu vingi ambavyo unazungumza kwenda nje, lazima uangalie how do you beat the system legally. Wengi tunakwenda kwa tunazungumza, "Ah, nikafanye kazi." Unajua sheria za kikodi za Marekani tumeshindwa kuzijua, ndio maana tunakasirika tunapoona kwamba mtu anakuja Marekani sasa hivi, then they waste their life. Kodi ya Marekani iko namna hii hapa, kama ya Kenya au kama ya Tanzania. Ukipokea mshahara kuna income tax, pay as you earn. Federal wanagonga asilimia kama 20. State tax, alafu baadhi ya cities wana kodi yao na wenyewe. Baadhi ya state, very few, kama vile Texas, Florida na nyinginezo chache hazina state income tax. Kwa wanachukua tayari cha juu, alafu mambo mengine yanaendelea. Ukiwa mfanya biashara hulipi kodi. Kwanza utafanya kila kitu, alafu utaambiwa kata expenses zako zote, faida ndio unalipa kodi. Faida wewe, tuchukulie mfano, mimi nimeajiriwa, nikipanda ndege kuja kutoka Marekani kuja Tanzania, ndani ya mshahara wangu mshahara ushakatwa kodi, ile ni personal expense yangu tu. Lakini as a business nikikuja sasa hivi hapa, mimi ni personal, ni business expense. Maana nikija kwenye kodi, maana nachukua nifika Kenya, nikaenda Tanzania, nikanywa chai sehemu fulani risiti, nikifika sehemu zote zile pale, nimetumia kiasi gani? Mwezi Juni ndio Tanzania na familia nzima Tanzania nzima. That's a business expense. Kwa hiyo ndio maana unashangaa kina Donald Trump hawalipi kodi. Kina Buffett hawalipi kodi. Ah, hawa wazungu, Black Lives Matter. No, own business. Stop being employed. Kwa yes, immigrant tunaenda kule, lakini angalia immigrant wote wa Kenya wana restaurant, wana truck, wana business. Watu wanabidi waweze kugeuka. Nenda kwa West Africans, wanafanya hizo business. Lakini yes, unabidi uweze kufanya kazi until when unafanya hizo kazi. Kwa hiyo unapokuja katika hizi nchi lazima ujue mifumo mapema kabisa ili ujue jinsi ya kuibeat the system. Ex wife, sio mke wa sasa hivi ambaye aliachana na Donald Trump, aliachana naye, alifariki, alizikwa wapi? Katika Trump ana golf course nyingi, moja ile kubwa ile pale, akamzika mke katika golf course yake. Kwa nini? Kwa sababu ukishamzika mtu katika golf course, yaani katika eneo lile, eneo katika tax code ile ni cemetery area, haulipi kodi, maisha yako. Hata kama uko bankrupt namna gani, sijui umepita wewe, kama ile ardhi haitakuja benki haitakuja kuchukua ikaiuza wala nini, kwa hiyo ile ni off limit. So don't take the prayer. Unaona sasa? Kwa people hizo ndio mbinu wanazotumia zile pale. Sisi tunabaki tunashangaa shangaa, tunaandamana tunataka Black Lives Matter. Endelea tu na Black Lives Matter yako. It's economy, my friend. Mbappe analipwa dola milioni 1 kwa wiki. Dola milioni 1 kwa wiki. Mbappe ni si Mwafrika yule? Mbona hawaja kwa wazungu? It's about capitalism. What you produce, what you deliver, ndicho wanakuja kulipa ile pale. Kwa principle ya kwanza, tunapotaka kwanza kwenda nje, lazima ufahamu kwamba is beyond just the normal jobs unaenda kuzifanya. Ni kwamba nenda kule, think big, plan big. Yes, unaweza usifanikiwe wewe, but ile hard work yako itaweza kusaidia watoto wako kujua kwamba kuna vitu gani, kwamba okay, kuna possibility naweza na mimi nikaja kuwa senator, kuna possibility nikaja Kuwa ambassador au nikaja kuwa consular, nikaja kuwa kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. All those possibilities, they are there. Nilifanya interview na truck drivers. A normal truck driver anapokea $100,000 US per year, ambao ni mshahara wa mtu umesoma bachelor, unajua manesi, umeenda university, umekomana mashiti kibao, ndio unapata ile pale. Au lawyer au medical doctor ndio unagonga zile pale, lakini that is just a truck driver, which is just, they don't care what education you have as long as you have commercial driving license and a clean driving record. Kwa hiyo ni kwamba hizi ni system ambazo inabidi tuziangalie tunapokwenda kule nje, how do you utilize these opportunities katika hizi nchi? Hicho ni kitu cha kwanza ambacho unaona. Kwa hiyo yes, sasa ukishajua kwamba okay, this is bigger that way, what are the opportunities? Mnafahamu Cristiano Ronaldo toka mtoto dream yake ni kucheza Real Madrid, lakini akakurupuka kutoka tu Madeira Portugal mpaka Real Madrid. Alicheza, akaenda academy Porto, sijui Sporting, whatever hiyo team ya sijui nani Portugal, akaenda Manchester, baadaye ndio akaenda katika dream club yake ambayo Real Madrid. Maana yangu ni nini? Kuna mtu mwingine basi, kuna nilimtukana huyo kijana. When was that? It was Friday. Na kama umeona kwenye Instagram yangu nimepost kwamba kuna fursa fulani ya Uingereza. Huyo kijana alikuwa connected na classmate wangu, ndugu yake. Nikamuelekeza procedure za maisha ughaibuni, kwa nataka kwenda nje nini, elimu yake ni nesi. Kamueleza kila kitu. Baadaye yule kijana sasa, kuna mtu yuko Uingereza anafanya kazi, anafanya kazi hospitali moja, akaniambia kuna issues nataka tusimulize. Sasa kama kuna fursa ya Uingereza, mimi dream yangu sio kwenda Uingereza, dream yangu kwenda Marekani. Kaambia wewe mtu ni mpumbavu. Na nilikasirika kwa sababu gani? Hufanya chochote kile pale. Sio unanilipa hela na kuconnect na mtu anayetoa kazi Uingereza na una vigezo vile pale. Unaambia mimi nataka nije Marekani. Nikamwambia haya, nenda Marekani. Ndio nenda Marekani, tusubiri uende hiyo Marekani. Point ni nini? Mimi mwenyewe nikamwambia dream yangu kwenda Marekani. Lakini I knew si lazima nifike Marekani kwanza. Ikitokea fursa ya Norway, ikitokea fursa ya kwenda, I mean, not Ukraine obviously. Ikitokea fursa ya kwenda nchi nyingine ambayo inaweza kukupa channel, nenda kwenye ile nchi. Ila usikatae tu bwana, mimi siwezi kwenda Netherlands, nasubiria Marekani. Haisubirie. Itakuja lini hiyo fursa? Kwa hiyo kuna kitu kama cha namna hiyo kwamba inavyozungumzia fursa kwamba kwanza uwe open na vile vile nchi zaidi ya ile dream country yako. Unaweza kwenda kule ukaipenda ile nchi zaidi tofauti na Marekani. Sio Marekani kwamba ni kila kitu. Ni kuna nchi ambazo zina maisha mazuri tofauti na Marekani. Japo Marekani tunaupenda sababu kuna ubabe fulani kuwa ukiwa Marekani kuna ubabe fulani unakuwa nao tofauti na hizi nchi zinginezo. Kuna utofauti fulani, lakini obviously ukienda kuna nchi kama ma Sweden, ma Netherlands, sijui ma German, ukija kuona zile system zao sometimes nyingi ni better kuliko ni system za Kimarekani. Sema tunakuwa tule kwamba lazima niwe Marekani, sababu wamepromote zaidi nchi yao kwamba tunaona kwamba is the only best country on the planet, lakini sio maana yake kwamba US is everything. Kwa hiyo ondokana ile pale katika mazingira hayo. Haya, tuanze green card lottery sasa. Kuna swali mpaka hapo kabla tujaingia kwenye green card lottery?